Za kijamii ambazo City College inafanya. Ni kwa sababu mkurugenzi ni mtu wa michezo na au anapenda michezo?
Hiyo ni moja kwamba mimi ni mtu wa michezo, lakini nimecheza mpira wa miguu na nimecheza pia soka la kulipwa, japo tulikuwa tukilipwa shilingi 10,000 20,000 wakati sisi tunacheza.
Sahihi. Ndio.
Ni mtu wa michezo na nimesema kwamba mpira wa miguu unachukua nafasi kubwa kwenye furaha yangu, na Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo naipenda. Kwa hiyo wakati haifanyi vizuri, ujue kinyume chake kinakuwaje, tunakuwa kwenye huzuni sana. Kwa hiyo tutaendelea kuisapoti timu, lakini tunachokiomba wachezaji ni kutupa matokeo. Unajua sisi mashabiki hatuna chochote tunachoweza kukipata kwa timu zaidi ya matokeo chanya. Hata timu ukiambiwa usajili wake ni bilioni 800, sisi hiyo haitupi shida wala hatuhitaji kujua kiasi gani wachezaji wanalipwa.
Matokeo.
Sisi tunachokitaka ni kuona matokeo chanya, lakini ikitokea matokeo hasi, kweli yaonekane ni hasi, kwamba kweli hapa pakuwepo na namna matokeo haya ni ya kwetu, lakini kwa kweli leo kidogo tungelala na viatu.
Yeah.
Hilo tuliseme kabisa wazi wazi, wachezaji wa Simba Sports Club wangetulaza na viatu leo. Asingekuwa Kibu Dennis leo, sijui tungeweka wapi uso wetu. Tanzania ingepata huzuni sana, na nadhani sehemu ya Afrika ingepata huzuni sana.
Nimekuwa nikikufuatilia sana na mara baada ya kuondoka na kwenda kwenye tamasha la pale Mbagala Zakhem, nilikuwa nikipita kwenye harakati zangu za kucover story, lakini sehemu kubwa ya watu walikuwa wanakubali sana uwepo wako katika eneo lile. Neno kubwa ambalo lilikuwa linaongelewa ambalo nilikuwa nalisikia likijirudia ni kwamba City College hawana jambo dogo, yaani haijalishi litakuwa ni jambo la namna gani. Hili lina ukweli kiasi gani na kwa nini unafanya hivi kama mkurugenzi?
Ni kweli City College hatuna jambo dogo, na sisi ndio chuo cha kwanza nchini Tanzania kujitoa kimasomaso kusupport sports. Sidhani kama kuna chuo kingine kimefanya, na kama watafanya watatuiga sisi, na tumejipambanua hivyo kwa sababu tunajua kabisa tunamuunga mkono Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, pale alipoamua yeye kuwa raia namba moja nchini Tanzania kuhamasisha mpira, na sisi tukaingia kwa ajili ya kumsapoti mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe ona kila wakati anatoa fedha kwa ajili ya kumotivate wachezaji, na sisi City College tukaona kwa udogo wetu na kwa uchache wetu, napo na sisi tumuunge Dr. Samia Suluhu Hassan mkono katika kuhamasisha michezo, na ndio maana umeona tumejitoa kimasomaso, lakini tunapojitoa unachagua upande wa kukaa. Sasa City College wapo upande wa Simba Sports Club, ndio timu ambayo inatupa burudani hapa nchini Tanzania.
Na.
Kwa hiyo tunafanya hivi kwa nini? Kumuunga rais wetu mkono. Tunafanya hivi kwa nini? Lakini pia kucreate ile credibility yetu kati ya vyuo na vyuo, kujitofautisha na vyuo vingine. Unaposema wewe ni bora, ni lazima uonyeshe kwamba uniqueness yako na vyuo vingine ni ipi.
Lazima uonyeshe ubora uliokuwepo nao.
City College ni unique college nchini Tanzania. Hakuna brand ambayo inaweza ikashindana na City College, na ndio maana tumeamua kujipambanua hivyo, na sidhani kama kuna watu wana uwezo. We unaweza kuona wiki nzima tupo na heka heka za Simba Sports Club. Pakikucha pakikuchwa, si tupo na Simba Sports Club, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo chanya, na namshukuru sana Ahmed, naye anaonyesha ile nidhamu, anaonyesha ule uwezo na uongozi wa kututhamini sisi.
Popote ilipo watu wapo.
Na leo umeona amekuja ofisini kutuletea tiketi kwa ajili ya kwenda uwanja wa Taifa. Mimi siendagi uwanjani, lakini Ahmed ananiambia leo lazima uje, na kama tutaanguka tutaanguka wote pale uwanjani. Kwa hiyo ni kama kutoa hamasa, tuje kutoa hamasa ya mwisho kuyapata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu muhimu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekomba fedha za mama, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu tumewashikisha adabu wale ambao walitaka kupiga chafya. Na mwanzoni nilisema maiti atapiga chafya, na mmeona wenyewe dakika za mwanzo tu mwoshaji alipoingia mochwari kwa ajili ya kuosha maiti ilipiga chafya.
Maiti taka kumng'ang'ania mwoshaji.
Baadaye baada ya kupiga chafya mwoshaji akampiga maiti kibao arudi kwenye sanda yake, lakini alipopigwa kibao Kibu Dennis nadhani ndiye aliyefanya kazi hiyo, kwa sababu Kibu Dennis ndiye aliyeteuliwa leo kumuosha maiti.
Ndio.
Alivyo baada ya kuoshwa akaona nikiendelea kupiga chafya nitaendelea kupigwa kipigo, Akamng'ang'ania maiti mwoshaji.
Kibao.
Leo maiti ilikuwa inamng'ang'ania mwoshaji, lakini hatukukubali jambo hilo, tukahakikisha kwamba lazima aingie kwenye jeneza, na ameingia kwenye jeneza na kuwashikisha adabu na kuwafunga mdomo wale pipipipi piu, wote ni kimya. Taifa lipo kwenye furaha, taifa lipo kwenye furaha, taifa lipo kwenye furaha kupitia Simba Sports Club.
Shabani.